Jina naitwa Vita Alfaxad Kona, ni mtumishi katika kituo cha Nyumba Salama kilichopo kanisa la Anglikana. Kituo chetu kinamiliki au kinahifadhi watoto waliokimbia ukatili wa kijinsia. Tunawalea pale, tunawatunza, wanapata elimu yao, wanajifunza mambo mbalimbali. Tunawafundisha watoto maadili ya kumjua Mungu, pia wanajifunza elimu mbalimbali. Lakini pia kutokana na kauli mbiu ya leo, tuna watoto wengine ambao hawakufanikiwa kusoma. Kwa hiyo tumewachukua wale watoto japokuwa wana umri mkubwa, wameweza kujiendeleza kielimu na wanasoma na sasa hivi wanaendelea vizuri. Vitu tunavyowapatia pale sana sana tunawafundisha kwa sababu hao ni mabinti na ni mama wa baadaye. Tunawafundisha mambo mbalimbali ya kijamii kama vile tunafundisha kushona nguo zao binafsi na nguo za watu. Kwa hiyo pale tuna mafundi wazuri ambao kwa baadaye wakitoka ama wakarudi majumbani kwao wataweza kujiendeleza vizuri na wataweza kufanya vizuri katika kujikwamua kimaisha. Kama hivi hapa, kuna hivi hapa ni vitambaa vya mezani kwa ajili ya kuweza kuweka mezani, kupamba pamoja na wakiweka mezani, mtu anaweza akatumia hichi kitambaa kwa ajili ya kuweka, yani anaweka kitu chake kama vile chai, nini, kuweka laptop, inapendeza sana. Pia tunafundishwa kushona mikoba hii hapa, pochi. Hizi ni pochi kwa ajili ya wanawake. Siku hizi tunapenda vitu vizuri vizuri. Kwa hiyo tunafundisha kutengeneza hizi pochi, tunafundisha kutengeneza kacha pamoja na hereni, wanawake wapendeze, wamama wapendeze. Tunafundisha kushona mikoba pia, hii mikoba mikubwa hii wanashona watoto. Kwa kweli wameweza kuelewa na wanajitahidi sana sana, wanashona mikoba mingi. Kuna mikoba mingine hii hapa pia, hii hapa mikoba mizuri sana inawasaidia. Lakini pia wanashona vitambaa, yani ni vile vitambaa vya kichwani kama vile kofia hivi hapa mtu anavaa, mwanamke anavaa anapendeza. Hizi hapa mtu akivaa, kwa kweli wanajitahidi sana, wanajitahidi mno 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 mno. Sisi kama Nyumba Salama tunawashauri wazazi pamoja na walezi wote wasiweze kuwanyanyasa watoto wao na wala wasiweze kuwabagua, wawapatie elimu nzuri ambayo itaweza kuwasaidia katika maisha yao ya baadaye. Na pia hata hao ambao wako mahali hapa, tunawasihi pia wazazi kwa michango yao yoyote ambao wanaweza kuwa nayo waweze kuja kutusaidia katika kituo chetu, na pia waweze kuwa wanakuja kututembelea na kuangalia watoto namna jinsi wanavyoendelea na wanavyojifunza pia.
Kwa majina naitwa Viki Nguna, ni mwalimu wa ujasiriamali katika kituo cha Hope. Mabinti wakishaokolewa wakaletwa kituo cha Hope, ambao hawajabahatika kwenda shuleni, tunawapa elimu ya ujasiriamali. Tunawapa elimu ya ujasiriamali kama kutengeneza sabuni, kuna mafuta ya gando, kuna kacha, kuna sabuni ya chooni.
Kwa majina naitwa Rafael Makuru, ni katibu wa mtandao wa marafiki wa elimu wilaya ya Serengeti. Sisi kama marafiki wa elimu wilaya ya Serengeti tunafanya kazi kwa kushirikiana na shirika la Haki Elimu. Na moja ya mikakati yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu kuanzia ngazi ya awali, makundi mbalimbali na hata wazee na watu wengine. Kwa hiyo kwa kupitia hilo, kwenye juma hili la elimu ya watu wazima tuko hapa kuonyesha ni namna gani tuko pamoja na wadau wengine kuhakikisha kila Mtanzania anapata elimu inayomstahili. Mpaka sasa tumekwisha tembea kwenye shule nyingi kwa ajili ya kuhamasisha ili watu waweze kujiunga na hii elimu ya watu wazima, na mwitikio tunauona upo na watu wanaendelea kujitokeza ili kujifunza elimu ya watu wazima.
Naitwa Mwalimu Witness Bonaventura, mwalimu mkuu shule ya msingi Mugumu B. Katika swala zima la upatikanaji, utoaji wa elimu na changamoto zinazowapata watoto wa jinsia ya kike, kuna mambo mengi tunayoyafanya hasa kama sisi marafiki wa elimu. Mojawapo ni utoaji wa elimu kwa watoto wetu. Ni namna gani mtoto wa kike anaweza kufanya mambo mbalimbali anapokuwa shuleni, hususani haki yake ya kusoma. Ina maana watoto wa kike tunawafundisha ya kwamba wanao haki ya kupata elimu tangu wanapokuwa majumbani mpaka wanapokuwa mashuleni. Vile vile wazazi wao nao tunawapatia elimu, ukizingatia katika jamii zetu ambazo tunaishi za Serengeti, tuna namna fulani ya Kuwatenga watoto wa kike, kuwabagua watoto wa kike. Kwa hiyo wale wazazi, jitihada tunazozifanya kama Haki Elimu, marafiki wa elimu, ni kuwapa wale wazazi elimu, kuwafundisha umuhimu wa mtoto wa kike kupata elimu yake.